Janna ya Raudha. Raudha min Riyadhil janna Raudha. Janna ya Raudha. Riyadhil janna ya Raudha. Riyadhil janna Raudha. Kina mama, salamu alaikum. Nimewaletea futari siku ya Idi, mpike mle asubuhi. Kuna maandazi mchome, tambi asubuhi mpike, mchele mchana mle, maharage mtakuja kula kwenye sita kama mlivyoniambia mnafunga sita. Sukari ya kutosha, kila mtu atapata sukari, mafuta mtapata. Mwenyezi Mungu awajalie. Tukipata zakatul fitri ya pesa tutawaletea kwa ajili ya nyama. Mwenyezi Mungu atawajalia, tutakachokipata tutakuwa tunawaletea. Kilio chenu nimekisikia, Bi Fatma kaniambia tumechelewa kupata futari kusema la ukweli, lakini tukasema hii hata kama leo kwa kesho, kwa sababu mmesema tunafunga mpaka sita, nikasema itawasaidia. Mkasukuma mpaka sita mkamaliza. Sawa mama zangu, kuna chumvi hapa pia, msiseme jamani hatuna chumvi hapa. Mimi naenda kupambania nini? Naenda kupambania mboga. Mmenielewa vizuri? Nikiipata pesa ya mboga nitawafikishia. Tukipata nyama kila mtu ataletewa fungu lake la nyama. Tulikuwa na vitambara lakini sasa viko kidogo, tukaogopa kuja navyo. Niombeni tu dua, uhai na uzima tuweze kufanikisha.
كثيرا كثيرا وزده يا رب شرفا وكرما محبة وعزة وتعظيما. اللهم ارزقنا في الدنيا حجة وعمرة وزيارة بيتك الحرام وزيارة قبر حبيبك ونبيك محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلوات والسلام.
Amin.
وفي الآخرة شفاعته على التمام، ولا تحرمنا في جنة رؤيته على الدوام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا يا مولانا إلى آلائك الذاكرون.
Amina.
اللهم اجعلنا يا مولانا إلى آلائك الذاكرون ونعمائك الشاكرون وعلى قضائك وبلائك وقدرك من الصابرين وعن الحرام مع رزقنا وعن الجنان مع سمينا وعن النيران مبعدين وإلى وجهك ووجه نبيك سيدنا ومولانا محمد يا رب العالمين.
Amina. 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 Amina.
متمتعين ردنا اللهم للشيطان علينا في سائر الحالة ولا عند الممات. اللهم للشيطان علينا في سائر الحالة ولا عند الممات. اللهم للشيطان علينا في سائر الحالة ولا عند الممات. ولا قبله ولا بعده كيدا كثيرا. اللهم اجعلنا في العافية والسلام وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من مجيبات الندامة إنك سميع الدعاء يا رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nuri dhati sirri sari sairi al-asma'i was sifat.
Amin. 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 Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin. Amin. Ashfai wadhiai sabi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad man tasalat al-uyun bin nadhar wa tazakhafat al-araduna bil matar hajja haju لبى نحر وطاف بالبيت وقبل الحجر.
Amin. Amin.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين برحمتك أرحم الراحمين. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم بفضله.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuamka leo na kuweza kufika hapa na kuweza kufikisha hii amana niliyomuahidi mama kwamba nitaleta. Leo nimeweza kuleta, lakini tumuombee dua aliyetununulia chakula hichi, mdogo wangu Farida Musa, na aliyetupa usafiri kuleta hapa mdogo wangu Leila. Wameweza kunisaidia mimi na kuweza kufikisha ujumbe huu. Mwenyezi Mungu awaondolee mitihani, awape afya. Inshallah tuwape alam nashraha moja. Mwenyezi Mungu awape wepesi katika makazi yao inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
الله
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Wala haula
Wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim.
wala haula
Wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim.
wala haula.
Wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim.
Mwenyezi Mungu awajalie dua hizo wafikie, awaondolee mambo yao mazito, awakunjulie nafsi zao.
Amina. Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu akawalipe duniani na akhera.
Amina.
Mwenyezi Mungu umauti wao apate shahada njema.
Amina.
Mwenyezi Mungu wakatumie katika nyumba ya kudumu kwa baraka za Mtume Muhammad.
Amina. Sallallahu alaihi wasallam.
Na nyinyi wachukuzi, na nyinyi wenyewe kukubali, na nyinyi mnatumika somo kama hii kwa kufuturu hampajui, kwa kutuhangaikia vijana wenu.
Amina. Amina. Amina.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni duniani na akhera.
Amina.
Na aliokuwa na jicho la hasidi basi atakuwa hasidi
Amin. Idha hasada.
kama na jicho baya mdogo au mkubwa, hasidi kwa baraka za Mtume Muhammad.
Idha hasada. Sallallahu alaihi wasallam.
Hii aya alishushiwa nani? Mtume wetu Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akaambiwa usome kul a'udhu birabbi falaq. Basi na sisi tunaomba dua Mwenyezi Mungu atuishe sisi sote, tuwe na imani, tuwe na subira. Mwenye Kuumwa Mungu amuondolee maradhi. Na Mwenyezi Mungu Bi Mariamu, Mungu akujalie akupeleke hicho chenye wema.
Amina. Amina.
Na kujalie wale waliokuwa na mgongoni kwako kwa basi wazidi kwa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad.
Amina.
Wawe na mapenzi vizuri Rabbil Alamina. Na wale tuliokuwa na nyoyo za choyo au za nafsi fupi, basi Mungu asikunjue, kwa sababu binadamu huwezi kumlani mtu.
Amina rabbil alamin. Amina rabbil alamin.
Tunamuomba Mungu azikunjue.
Amina. Amina rabbil alamin.
Basi sisi sote kwa pamoja kwa la ilaha illa Allah
Illa Allah Muhammad Rasulullah
Muhammad Rasulullah wa ala
sallallahu ala
ala sayyidina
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 Muhammad
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
alhamdulillah.
Khairi kariba inshallah.
Assalatu wassalamu alaika.
Rasulullah
Assalatu wassalamu alaika.
ya Habiballah
Assalatu wassalamu alaika
ya hatam al-anbiya'i wal mursalin walhamdihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, tuna
Wazazi wake wawili
Riyadhil janna ya Raudha.
wema wa Mbagala foma, wema wa Mbagala foma, wema wa Mbagala foma, wema wa Mbagala foma. Kumpokea bi mwana JUWAKITA Bi Mariamu atazidi kunawirika. Kumpokea mwana JUWAKITA Bi Mariamu
Atazidi kunawirika.
wema wa Mbagala foma,
Wema wa Mbagala Foma.
wema wa Mbagala foma.
Wema wa Mbagala Foma.
Kumpokea mwana JUWAKITA Bi Mariamu atazidi
Kunawirika.
kumpokea mwana JUWAKITA Bi Mariamu
Atazidi kunawirika.
mrehemu Bi Mariamu
Atazidi kunawirika.
yeye na wazazi wake Bi Mariamu
Anazidi kunawirika,
mzidishie makamu Bi Mariamu
anazidi kunawirika,
Rabi mnusuru Bi Mariamu
anazidi kunawirika,
muondolee hatari Bi Mariamu
anazidi kunawirika,
muondolee matatizo Bi Mariamu
anazidi kunawirika,
muondolee kusuda Bi Mariamu.
anazidi kunawirika. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ikhlasi tatu na sala Mtume, kalimati tauhidi tumalizie.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Anaondoka inabidi tumchukulie bajaji.
Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumekuja leo hivi na mwenyekiti wetu wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam katika eneo la Charambe Foma kwenye zawia ya Jumuiyatul Islamia Al-Qadiria. Tumeleta iftari zilizotolewa na wanajuwakita.
Na tumekuja hapa na tumewakuta wanazawia na wamefurahi sana kupata zawadi kutoka kwenye jumuiya yetu ya JUWAKITA, na tukiwa na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwani alikuwa akiwafikiria sana wazee hawa, kwani hawa ni wale ambao yani ile iftari yao ni mashaka, wanaipata kwa shida sana. Bi Mariam kaumiza kichwa sana, alikuwa halali, alikuwa anafikia mahala mimi niko naye karibu mpaka analia kwa kuomba nini msaada ili aweze kuwaletea kina mama hawa wa Jumuiyatul Qadiria hapa Charambe Foma. Na hatimaye kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala leo ameweza kufanikisha kupata futari hizi, na kwa kweli najua kabisa leo Bi Mariam ana furaha ya ajabu. Kama yale machozi aliyamwaga kwa ajili ya kuomba, leo hii atayatoa machozi kwa ajili ya nini? Ya kufanikiwa kina mama hawa kupata futari. Kwani kama tunavyoambiwa na mtume wetu, Ramadhani ukimpa mtu ambaye hajiwezi umepata jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwani Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaotoa, na hasa tukiwaangalia watu ambao hawana uwezo. Kuna watu ambao hawajui iftari yao wanaipata vipi, lakini wewe unaweza kupata iftari mbili kwa siku ama tatu. Na Mtume katuhusia tuwape wale wenzetu ambao wanakosa. Na hili leo alhamdulillah, mwenyekiti wetu ambaye ana upendo sana na watu wake kiukweli amelikamilisha hili. Kwa hiyo lazima tuseme alhamdulillahi rabbil alamina kwa kulifanikisha hili mwenyekiti wetu, na Allah insha Allah atazidi kumlinda na atamfungulia kila la kheri, na Allah amsaidie katika upambanaji wake wa kuwasaidia hawa wasiojiweza, azidi kumuimarisha katika afya yake, aweze kuwapigania wakina mama wa Kiislamu na watoto wao pia. Kwa mfano kama sasa hivi anapambana sana kuhusu watoto kwenda madaris. Watoto wengi hawaendi madrasa, wanacheza tu mitaani. Hili analifanyia kazi kiasi kwamba anafikia mahala paka anataka awashtaki wazazi. Huoni kwamba huyu bibi amejitoa sana kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo jamani, tumuombee dua azidi kuimarika na Mwenyezi Mungu, na mwenye jicho lolote la ubaya basi Allah amwangalie kwa jicho la kipekee kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Khadija Saidi Mataka, ni makamu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni katibu wa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natoa shukurani kwanza kwa Allah subhanahu wa taala, mwenye uwezo na mwenye neema na mwenye upendo. Tokea maisha yangu nimeishi bi mkubwa mimi Fatuma binti Sheikh Athmani hapa Mbagala Charambe maarufu, lakini kwetu maarufu Muhoro Rufiji. Kwa hiyo toka tulivyoanza, imeanza waitika hii, hata mwaka mmoja hatujajaliwa tukakumbukwa na hadi wanatwarika na wazee wapo na vijana wapo, lakini sengine tunakimbilia tu magari hatupati chochote. Lakini mwaka huu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu kumbe anawajua waja wake. Bi Mariamu Mtambo katujua kama duniani kuna wazee, katujua kama duniani kuna waliokuwa hali ya chini, katujua kama kuna watu wanafuturu siku nyingine maji. Lakini mwaka huu mwanangu huyu, mjukuu wangu huyu na huyu bibi aliofuatana naye, nashukuru sana alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie na mengine na mengine, amfungue bilalamina imani hii. Mwenyezi Mungu atusaidie haya na mengine, aje kutuwekea madrasa hapa kubwa ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ajalie Waislamu wasome, watoto wa Kiislamu wasome. Mwenyezi Mungu tunaomba na ninyi mliotoa riziki hii, Mungu akuzidishieni imani na muzidi kuwa na imani, kukumbuka kama Charambe kuna madrasa Jumuiyati Islamia Mkadiria. Mama yetu wa madrasa Fatuma binti Athmani Mkeruke. Nimeanza toka mwaka 50 na ngapi utu uzima wangu huu kusomesha mimi madrasa, na mpaka sasa naendeleza, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo naombea dua jema, naomba dua jema, Mwenyezi Mungu amuondolee mabalaa, amuondolee kwa kila balaa, na waliotoa wawe na imani njema, wazidi kumuamini Bi Mariamu Mtambo kusema anachopewa anaakilisha, na sisi hapa katufikishia ujumbe wenu. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, amneemeshe yeye na watoto wake, amneemeshe yeye na wazee wake, amneemeshe yeye na mume wake, na wale wanaomfuata nyuma yake, wawe na neema, wawe na moyo wa imani, wawe na subira. Ili nini? Mungu atupe subira, atupe, atuondolee maneno mabaya midomoni mwetu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale tuliokuwa na chuki, basi inshallah wewe Mungu ndio utajalia kutusaidia dua hizi ili tukunjuke kwa uwezo wako Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nimesimama hapa, naitwa Zainabu Ali Kisoma. Natoa shukurani za dhati. Leo tumepata furaha kutokana na wazee wetu. Huu ni mwaka karibu wa 10 tunao wazee hawa, tukiwa tunawakusanya hapa Mbagala Foma, tunakuwepo nao, lakini tulikuwa hatujapata upendo wa aina yoyote. Lakini kuja kwa bibi huyu tunatoa shukurani. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake yote. Haturudi nyuma tena. Dua la bi mkubwa limemtosha zaidi. Mimi nina furaha zaidi kama nilie, kutokana hakuna mwenye kukusanywa sehemu alafu akaambiwa toka akapigwa teke, lakini yeye ameweza kutukusanya akatupiga mgongoni pole pole pole. Insha Allah Mwenyezi Mungu anzidishie mapenzi, anzidishie mapenzi ya kwa watu wazima, kuwalea kwa watu wazima, fadhila za watu wazima zimfikie. Mwenyezi Mungu anzidishie neema, amuneemeshe yeye pamoja na watoto wake na wazee weziwe waliotoa na vijana weziwe walioshirikiana kutoa na vijana weziwe walioshirikiana kufika hapa. Mwenyezi Mungu anzidishie kila la kheri, amuondolee kila shari, atuweke pema duniani na akhera ya Rabbal Alamin. Sina zaidi wa hadha. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru waliojaliwa kuwezesha kununua futari hizi na chakula cha siku ya Idi mkaweza kupata. Basi tunawaomba Mwenyezi Mungu awajalie wana JUWAKITA. Huyu ni mlezi wa JUWAKITA Ukti Farida Musa, ndiyo alioweza kuleta futari hii na kuweza kuleta huu mchele mkaweza kula siku ya Idi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie, ampe kikubwa zaidi ya hichi. Na aliyotoa usafiri ni mdogo wetu anaitwa Leila Jewels. Yeye ndio ameweza kutufikisha hapa na kuweza kuleta mizigo hii. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kushikamana na mimi kwa ajili yenu nyinyi tuweze kufika mbali. Mimi nasema sina uwezo mkubwa hivyo, lakini nguvu zangu, maombi yangu kwa watu nafikiri wanayasikia. Mimi nitajitahidi kuongea na watu tuweze kuijenga hii madrasa. Tutaongea tuweze kuleta magodoro, tutaongea tuweze kufanya kila kinachowezekana katika zawia hii iweze kusimama. Na tutawafikiria mama zetu, wala hatutawatupa. Pokeeni kidogo chetu hicho tulichotoa. Mwenyezi Mungu atawahifadhi kama nilivyosema. Tukipata zakatul fitri tutaileta. Nisikia mama zangu, wala haitokwenda mbali, kwa sababu kama hivi mnavyoona tumepewa hicho kimefika, na zakatul fitri pia itafika kwa uwezo wake Allah. Kama mkiona kimya basi hatukupata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru shekhe wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Alhadi Musa Salum, namshukuru Mufti wa Tanzania kwa kutupa neno jitambue, badilika, wacha mazoea. Namshukuru mamangu Shamim Khan kwa kuniongoza. Namshukuru mama yetu Raisi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa upendo mkubwa sana na kusema tushikamane na tufanye kazi. Wakina mama, tufanye kazi tuweze kula. Basi inshallah niko pamoja na nyinyi wazazi wangu, nitawalea kadri ya uwezo wangu nitakaojaliwa mpaka pale nitakapofumba macho.
Sawa mama zangu. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tushikamane Waislamu, Allah, tuache fitina zetu, kufata mambo si yetu, tushikamane, tushikamane Waislamu, tushikamane Waislamu.